Biashara itathibitika tena na utazaa matunda. Shall again, shall again, shall again. Kwamba ni jambo ambalo lilikuwa limepotea sana, lakini nabii anasema shall again. Take roots downwards. Watamea mizizi, watathibitika tena. Urejesho, sema urejesho. Sema urejesho, urejesho, urejesho. Sema urejesho ni sehemu yangu. Sema mara tatu, urejesho, urejesho, urejesho ni sehemu yangu kwa jina la Yesu Kristo. Akasema mara tena. Napenda hii mara tena, kwa maana utukufu wa pili utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Nasema majira yako ya pili yatakuwa na utukufu kuliko ya kwanza. Haya majira ya pili ya 2026 Bwana akakuletea urejesho maradufu na ukaona baraka kubwa kuliko zile za kwanza. They shall again gain roots downwards and bear fruits upwards. The remnant, wale ambao wanabaki, sikia hapa Nyali West, only the remnant, wale ambao nikisema kuna kesha tunakuja, wale ambao tukiitana maombi wanatoka. Hii ndio sehemu yao. Wale wa kulala, sitakwambia ulale, nitakushawishi ukuwa among the number. Sema amen. Ukuwa among the number. All youths, yeah. Be among the number. Usilale, usilale. Si majira yako ya kulala, ni majira ya kujitahidi. Tunakuja hapa tunamuomba Bwana. Ukipata ushindi hapa, hii kanisa hatuwezi kaa bila maombi. Zile vita watu hupitia, na wengine wanaanza kusema mnapitia vita vita. Mtu mmoja alisema hivi, hata kama ule mti ambao uko na matunda ukipea fruits hapo watu wanakula piko miti, si ni kweli matunda yaanguke? Nafikiri wewe uko huu mti ndio maana unapitia hizo vita. Lakini mwingine akataka kubadilisha nia yangu, akasema lakini si miti yote inapigwa sababu ya matunda, ingine ni nyoka anakuwa juu yake. Naamini wewe si wa Nyali West. Naamini sisi ni matunda, si nyoka. Sema amen. Kwa hivyo tutazaa matunda, si hatutazalisha nyoka. So hiyo ni kweli namba ngapi? Namba 7. Tena sehemu ya mwisho nimalizie mahali kwamba ya mwisho ni kujua hali yako. Hiyo ndio tumeanza nayo. Kisha unaazimia kwa moyo wako. Maandiko inasema hivi, mtu akiwa hiyo hali ambayo haipendi, hata kama ni laana. Genesis 27 verse 40. Maandiko inasema when you grow restless, ni mpaka hali yako ikuchokeshe, useme hii hali Bwana sitaki tena. Na ikikuchokesha utafanya hivi, utaanza kuiomba, utaanza kumwambia Bwana acha hii ifike mwisho, utaanza kumwambia Bwana acha hii nira ivunjike. Kuna nira utazivunja wewe mwenyewe. Sema amen. Sababu hiyo hali utasema imetosha, itaendelea tena. Growing restless, kuchoka. Na ukichoka ni hata nikuonyeshe jambo hapa. Maandiko yanasema Bwana ametupea silaha zote. Na tuliona hapa wapendwa wengine walichokeshwa na mfalme mmoja. Mfalme si rais. Tulisema mfalme anaondolewa kwa mamlaka na kifo. Na walipochoka, anaitwa Herod, wakamwombea mpaka akafa. Na maandiko yanasema alipokufa injili hii iende mbele, injili ikashika moto. Wakati taifa inaomboleza, kanisa, maandiko inasema ilikuwa mbioni kuendesha injili, sababu yule ambaye alikuwa iko Acts chapter 12 verse 24, yule ambaye alikuwa anazuia injili ameondoka. Angalia hapo, maandiko yanasema ukichoka na jambo lolote, silaha zote Mungu amepeana uwezo mikononi mwako, you will break the yoke out of your neck. Mambo mengine ni wewe Mungu anatarajia uinuke, na ukivunja itavunjika. Sema amen. How do you break the yoke? Inaanza tu hapo kwa maombi. Sikia hapa, angalia hapa.
Maandiko inasema tuvae silaha zote. Unaangalia? Unaangalia? Kama unaangalia sema amen.
Amen.
Kama unaangalia sema amen.
Amen.
Kama unaangalia sema amen.
Amen.
Mungu tunaambiwa silaha zote tuvae za Mungu. Na anasema number 1, angalia hapo. Helmet of, hapo nyuma, helmet of what? Hatuzijui, tupe hizo ni Ephesians chapter 6 verse 12. Helmet of salvation. Shield of faith. Breastplate of righteousness. Sword of the Spirit, which is the word of God. Nataka nikwame hapo, hizo zingine mbili utaangalia. Mshipi wa ukweli ama wa readiness of the gospel. Angalia viatu za utayari wa kupeleka injili. Nataka niongelee hiyo ambayo ni upanga, the word, the sword of the Spirit. Angalia hapa. Namalizia hapa. Anasema unaambiwa hiyo silaha umepewa moja wapo ni upanga. Huo upanga ni neno la Bwana. Kwa hivyo unaambiwa neno la Bwana ukisema ni sawa na kutoa upanga unakata adui ama unatengeza njia. Kama umepata sema amen.
Amen.
Na hiyo neno ndio unaiomba kwa Bwana. Wakati umefungua kinywa chako umeomba, umesema neno, ni upanga ambao umekatakata. Hiyo hali umekatakata. Lakini wakati umelalia umenyamazia, itaendelea kusimama pale. Na inaweza ikasikia hapo mpendo, inaweza ikasimama miaka kama utachukua nafasi. Angalia, na maandiko yanatuonyesha kwamba haya, sikia, haya majira Bwana atatenda na atatenda na wewe. Sema haya majira Bwana utende na mimi.